Encounter with the word of God so that we can receive the very impartation that comes or emanates from that word. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma neno la Mungu, nishaanza kuhubiri na mimi sipeanagi point forms. Sitawapea points, point number 1, point number 2. Tuna flow, tukiflow. Si ni ukweli? Ama si sisi tunaendaga ruracio tunakula chapo, mchele, cabbage zote hapo ndani. Kuna any formula? Bas, lakini kuna mtu anasemanga mimi ninaanza na kamchele nitarudi. Si ni ukweli? So sasa mimi hivyo ndivyo nina serve. Mimi ninaiserve aje? Na si kumaanisha niko out of order. Ni vile tu hivyo ndivyo ninasikia kuwa saa. Na leo ninawaserve mpaka melon. No. You know melon? You know many Christians by the unajua kuna watu wanaitwa watermelon, but many Christians by there ni kama melon tu. You know melon is one of the fruits that even people say that it is one of the fruits that looks like it doesn't even believe in itself. Unajua melon inakaa ni kama inataka kukua tamu, ni kama itaki. You know inakaa inachezea mahali tu. Si ni ukweli? You know haijiamini vizuri. You know ni kama inataka kukua malenge, ni kama haitaki. Mara iko green nje, ndani iko red. You know iko na potential lakini haikuji. So, haijielewi. Ndio maana nasikia watu wakiitwa watermelon. But this is not a political conversation. So what I want us to talk about is about how we as Christians need to remember the very foundations that we have come from. Praise the name of the Lord. If you read the word of God in the book of Isaiah chapter 51 verse 1, thank you. The Bible says, listen to me, you who follow after righteousness, you who seek the Lord, look to the rock from which you are hewn, and to the hole of the pit from which you are dug. Praise the name of the Lord. Unajua Mkikuyu akiongozwa na roho ya Ukikuyu kwa sababu haikuwa Roho Mtakatifu, alitoa kitu moja akasema kwamba ati tumete haraihu take tateri wa kioro, lakini alikuwa anaongozwa na roho ya Ukikuyu. But this is the scripture that is saying that, hey, remember the rock from which you are hewn. Na ukisoma hapo juu inakuanga ikiongea kuhusu Ibrahimu. Praise the name of the Lord. Na walikuwa wanaambiwa ya kwamba kumbukeni lile jiwe ambalo mlikatwa kutoka kwalo. Praise the name of the Lord. And also remember the pit from which you are dug. There are specific foundations ama kuna misingi sisi kama Wakristo tumejengeka kutoka kwayo. Many people will talk about the apostolic foundations. Many will talk about foundations that came from revival. Lakini kila mtu ana msingi ambao ametoka kwao. Kuna lile jiwe ambalo ulikatwa. Wewe ni sehemu ya jiwe fulani, including hata in your family. You've come from a particular generation. Kuna mahali ulikatwa, na ndio maana mapua yako inafanana na ya babu yako, because there is somewhere you came from and you might not separate yourself from there. Praise the name of the Lord. You know, I have a very good friend of mine here, Geoffrey. Geoffrey unaweza wave tu ash. Geoffrey simama. You know, this friend of mine is a very good friend of mine. And many times tukienda mahali ninajaribu kusema this is my brother. Watu wanasema hapana. He's not. You know, wanatuangalia nini? Physically. Kwa sababu ni ukweli, mapua yangu na yake different. Mdomo yake na yangu. However good a friend he is to me. Because there is that rock where he was healed, and there is that rock where I came from. We are different. So there are specific foundations that we came from. Actually, kuna watu waliokoka kwa sababu actually kuna shida fulani ilipata watu fulani hapa. Na isipokuwa ni hiyo shida hawangewahi okoka. True or not true? Kuna mtu mwingine hapa lazima mpaka aende nchi za nje adipotiwe ndiye ajue kuna Mungu. Kwa hivyo yeye msingi wake wa wokovu ni nini?
Ni kuwekwa kwa kona. Na kwa hivyo ni rahisi siku utasahau Mungu urudishwe hiyo kona, ufinyiliwe hapo vizuri ndio ukumbuke. But the Lord today is reminding us, is telling us, remember the rock from which you are hewn, the very foundations that you came from. Praise the name of the Lord. And remember the great saving power of our Lord, that he redeemed you, that he picked you, akakung'oa mahali ulikuwa. Kumbuka hilo shimo ambalo ulitolewa. Praise the name of the Lord. Unajua sisi tunakuwa watu wa kusahau sana. Actually kuna hata story fulani niliambiwa na mtu ya kwamba kuna mtu fulani wakiwa na mke wake walipitia mashida sana na wakaingia kwenye ndoa kwa shida mingi sana. Alafu siku moja Mungu akawabariki sana wakapata mali mengi. Bwana asifiwe. Na katika hiyo wakati, katika hiyo harakati, yule jamaa akakuwa ni mtu ambaye sasa haheshimu ndoa yake tena. Na ikafika mahali mke wake akamuuliza, "Niki, na venye tumetoka mbali, na venye Mungu ametutoa mbali, mbona tunabadilika wakati tumepata mali?" Na huyo jamaa akamwambia, ni Mungu tu huwa habadiliki. Ni ukweli, lakini surely. You know, men, when I say men, si wanaume, nasema watu. Men forget a lot. Actually, we forget what we should remember. And we remember what we should forget. We hold so dear what is temporary. And we forget the permanency of even the basic foundations of our faith. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo huwa tunakuwa watu wa kusahau. But the Bible is, no, they were being asked about remembering the foundations that had been laid by their father of faith, who was Abraham. Praise the name of the Lord. And in short, they are being told, hey, there are specific principles that guided your existence. Please remember them. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria fulani, kuna misingi fulani ambayo imekufikisha mahali hapo. Kumbuka. Remember. And you know our God, the Bible in the book of Isaiah 45:15, the Bible says that our God is a God who hides. You have to seek him. Lazima umtafute. Praise the name of the Lord. And many times we forget that. And what we keep thinking about is how we can swim and enjoy the grace of God. And we forget the basic principles, ile foundations, misingi ambayo tumetolewa ama tumejengeka juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Na sio nikisema kuhusu misingi, sisemi misingi ya kanisa. Hapa tuko very personal. Hatusemi misingi ya kanisa. Wale watu wanasemanga ya kwamba mimi nitanyolewa mvi kwa hii kanisa na sitoki. It's not about the building, it's not about the church. It's about the foundations. Wewe mwenyewe mahali mlianzana na Mungu. Praise the name of the Lord. Unajua kuna ile inaitangwa pioneer spirit in the church. Unajua hiyo pioneer spirit? Sisi ndio tulikuweko. That is the pioneer spirit. Sisi ndio tulikuweko. By the way, ukiona hata mimi nikiimba, ukiona siimbagi siku hizi, I was there. Nilikuwa hapo. Actually kuna mahali tulikuwa ni mtu mwingine akatuambia, hey, enyewe pangeni viti. We used to shift seats from one church to the town church juu ya kutayarisha wiki mzima for lunch hours. Na kuna mtu alikuja akakaa hivi akasema, we imagine hata siku hizi neema ilishanga. Na imagine mimi, by the way, kitambo I used to do these works, but nowadays tulikuwa hapo by the way. Wewe wacha tulikuwa hapo. You know hiyo inaitwa pioneer spirit. Tulikuweko, alafu sasa. Praise the name of the Lord. I'm talking about the very foundations of where you know pale mlianzana na Mungu.
Na ile msingi Mungu aliweka ndani yako. Kuna watu kabisa mnajua mlizaliwa kutokana na maombi mengi. Usiache maombi. Praise the name of the Lord. There are people you know very well that your blessing came when you started serving the Lord and you stopped. Get back. Usisahau mahali ambapo ulitoka. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Don't forget. If you read the word of God in the book of Matthew chapter 13, from verse 52, the Bible says, "Then he said to them, 'Therefore, every scribe instructed concerning the kingdom of heaven is like a householder who brings out of his treasure things new and old.'" And then you can go actually, I would actually want you to read from verse 44 that was talking about the hidden treasure. But Jesus was speaking so many things. I'm not going to read that. It's just for to focus on that 52. But you see, Jesus was giving so many parables there. And then let's go to verse 53. The Bible says, "And it came to pass that when Jesus had finished these parables, he departed thence. And when he was come," sorry, let me just read the New King James. "When he had come to his own country, he taught them in their synagogue, so that they were astonished and said, 'Where did this man get this wisdom and these mighty works?'" Na ukisoma hapo chini wanaanza kuuliza, na si huyu ni yule tunajua, na si huyu nini nini. But then verse 58, the Bible says, "And he did not do many mighty works there because of unbelief." Praise the name of the Lord. Ukisoma hiyo verse 52, Biblia inasema ya kwamba that every scribe which is instructed unto the kingdom or concerning the kingdom of heaven is like a householder who brings out good and new. What is this first verse talking about? Jesus in this context, he was talking about vile hata hawa walimu na walimu wanafuzana kuhusu habari ya ufalme wa mbinguni, ya kwamba wana nini, wao wanakaa ni kama a warehouse ama a householder, mtu ambaye anaweza akatoa vitu mpya ama mzee. And he was talking about the very great balance between the old covenant and the new covenant. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. But this truly interprets into our lives in this way, that even us, ukiangalia ukilinganisha Agano la Kale ama makubaliano kati ya Mungu pale awali na kabla ya Agano Jipya ambalo lililetwa kwa kupitia Kristo, you realize that there was the law, and one of the greatest achievements of the law was death. Do you know that? One of the greatest phenomenon that we can see kutokana na sheria ilikuwa ni kifo, kwa sababu sheria ilikuwa inaleta kifo sana. Actually it's like God brought the law to be able to actually, it's like to punish people, because what used to happen, ndio sheria ikuje. Unajua Musa pale tukiangalia, ulikuwa unapata Mungu akitumana na sheria mingi na nini na nini, ulikuwa unasikia wana wa Israeli wanasema yes we will do, yes we will do, si ni ukweli? Lakini ikafika mahali hata kwanza hata sheria zingine ziliwekwa, wana wa Israeli wakaanza kuziviolate. Mungu akisema mnifanyie dhabihu namna hii, mnifanyie dhabihu namna hii, wengine mpaka wanaleta mbuzi ambazo zimevunjika. Ikafika mahali pia hata makuhani na wao wanaenjoy wakati watu wanafanya dhambi sana, kwa sababu pia wanakula nyama wapi ikiletwa. Kwa hivyo heri tukae watu wakiwa na dhambi mingi, kwa sababu sisi kama makuhani basi tutakula nyama ikiletwa kama dhabihu, si ni ukweli? And that is why you see the Lord coming to say ya kwamba, I think in Malachi, akisema ya kwamba hizo sitaki. Kama ni wanyama nikitaka naweza jiendea kwa msitu, they are all mine.
And actually Psalms 40 akasema kwamba sacrifices and offerings you did not require but a lamb. Because ilifika mahali watu wakazoea Mungu. Na hii ni sheria ilikuwa imesema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati watu walikaa ni kama wamemzoea Mungu sana, ikafika mahali sasa Mungu akasema staki. Akasema nitajiletea mwenyewe dhabihu takatifu isiyotolewa na mtu yeyote, mimi mwenyewe ndio nimepeana. Praise the name of the Lord. And then now there was the new covenant that was a covenant of power, a covenant of life, a covenant ambayo hata Yesu mwenyewe alikuja ili aweze kutupa uhai. Praise the name of the Lord. And that is why you see now Jesus saying that you are now like a warehouse or a householder. To do what? Ya kwamba you can release the old and the new. You can release old items and new items. Si ni ukweli? Ama wewe kwako mgeni akikuja unamtoleaga ile kikombe ya plastic ile ya kifuniko ya thermos? Hapana, si ni ukweli? You look for the newest. Si ni ukweli? You look for the newest. And you see from this scripture, the Bible is giving us a mandate to think about whether it is the past or it is the freshness of the new covenant. So the past is the foundation. And that's why you see in the book of Revelation, the Bible talks about a woman who was standing on the sun. And then what was on top of her head? The moon. Because one is representing the old covenant, and the other one, you know what happens? Is that the sun, I mean the moon gets the light from the sun. That's why this woman, who is the church, is standing on top of the moon, and then there is a sun on top of her. Because one is shining to the other. One is the fulfillment of the latter. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. The woman most of the time huwa ina represent the church, eh? Even hata sa wakati mwingine kwa ndoto pia. A woman can represent the church. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wadugu, ukiota na mwanamke wakati mwingine si ati unaambiwa uoe. Na mwingine labda Mungu anaongea kuhusu ministry. Bwana asifiwe. It's not about that always. Praise the name of the Lord. So it is about the foundations of the older covenant. You can choose to balance between the foundations of the older covenant into a translation of the newer things. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So even us, as we get reminded of the old foundations that brought us into this situation that we are in now, it is us to now know how do we move into more and more freshness in our lives. Hello? Tuko pamoja kweli? Ama imekauka sana? Kuna watu ambao Mungu ananenea. Praise the name of Jesus. If you read the word of God in the book of Mark chapter 3 from verse 14. Usijali, tunaenda tu pole pole, we'll get there. Mark chapter 3 from verse 14, the Bible says, Then he appointed 12, that they may be with him, and that he might send them out to preach, and to have power to heal sicknesses and to cast out demons. There's something I want you to note something there. Let's go back to verse 14. The Bible is saying that he appointed the 12. Shika kitu yenye inasema ya kwanza, ya kwamba that they might be with him, ili wakuwe na yeye. Alafu, and that he might send them out to preach. So the precedence here is about first. In fact, the most important thing there is to be with him. Praise the name of the Lord. And that is why you see many Christians tumeruka hapo kwa kukua na him. What we are concentrating on is preaching. The other one is power.
Na ndio maana saa hii tunakimbia mahali popote unasikia kwamba kuna mtetemeko. Ukiingia hivi unasikia kuna goosebumps. Mahali ukisikia kukiimbwa unasikia kuna goosebumps. Hata kama ni sauti na instruments zinafanya usikie goosebumps, you interpret that as power. Eh? Ama wewe hujai, those people who are very musical. Si ushaikaa hivi kwa gari ukasikia kawimbo ni kasecular, lakini ukasikia kuna mtu ameimba akahit ka note fulani mpaka ukasikia shh, ni Roho wa Mtakatifu huyo. We, ni Roho Mtakatifu. Eh? Ni Roho Mtakatifu kweli? Eh? So we are running after power. And also talking about healing the sicknesses and casting out demons. And that is why if someone is doing all these things and they are not firm, they are not with him, we still follow them. But the Bible is saying that the very foundations of our salvation is about that they may be with him. Bwana Yesu asifiwe. Ni tukue na nani? Na Kristo. It is when we soak in the power of his presence that we will not find ourselves losing on the very foundations that we have as Christians. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Ambia mwenzako lazima iingie. Kuna wimbo inasemanga dawa no ilinyuo na edo. Munywe dawa na ile doro. Ehe. Meteke Jehova. Ado honokai. Munywe dawa na ile doro. Aha. Praise the name of the Lord. We have to swallow even when it is bitter. Unajua kuna wakati mmoja nilikuwa nina complain kwa sababu nimejipata kwa mara kadha wa kadha, na si saa hii, kutoka kitambo, hata tukiwa nyumbani kuna vitu zilikuwa zinachemshwa na madhe, majani fulani hapo, very bitter. Okay, complain yangu ni venye hainaga dosage. Unaweza pata unagongeshwa vikombe ngapi? Kwanza ukitapika ndio mzuri, anasema hiyo imetoka hiyo ugonjwa. Unajua wazungu walitusaidia sana wa Afrika by the way. Wazungu walitusaidia. Wazungu wanakuambia kuna kakitu kadogo hivi, meza tuwili per day. Lakini walitupata sisi karibu sasa tumetafuna mizizi, tumetafuna nini, magamba ya miti. Si wazungu walitusaidia kidogo sana, si kidogo. Hujai kunywa inaitwa murubaine ama nini, ujue venye ni kali. But even if it is bitter, watu walikuwa bado wanakunywa. Praise the name of the Lord. So the Bible is talking about that he appointed them. Actually, the one of the biggest goal for them, for Jesus, it was first wakuwe na his disciples hapo, that they may be with him. They might soak in his, you know, if they might soak in that presence, so that they might soak kabisa. Ndio sasa arudi awafanye nini? Awatume. That is why you see the word of God. Hata tukienda pale katika ile hadithi ya Cain and Abel, the Bible says very well that and God, oh, actually the Bible says that and Abel obtained favor and his sacrifice. So it is first the person and then the sacrifice. Praise the name of the Lord. Ni kwanza wewe, alafu sasa dhabihu yako. Praise the name of the Lord. And that is why one of the greatest defilements in church, it is when the church stops seeing the intentions and the, your kukuwa na discernment. It is when the church stops seeing the very essence of a person and they start seeing the person himself. That is when the church becomes very defiled and very diluted. When you start seeing Duncan, not from the point of the heart that he has, but from who he is, from our own judgment. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuna mtu mmoja nilikuwa ninasikia alikuwa anasema ya kwamba siku hizi kuhubiri ni rahisi sana, una Google tu.
It's very easy. It's very easy to preach nowadays. What you need to do is just to Google. Jason, you can help us look for that verse there, the Cain and Abel. At siku hizi ni Google tu. So it is about the how articulate you are while forgetting the very foundations of why you are born again. Praise the name of the Lord. Well, that is how we have actually drained Christianity. That's how we have diluted it. You see, the Bible says that by faith, Abel offered, no, not the Hebrew one. I want the from the Old Testament. In Genesis. Praise the name of the Lord. So, there are many times we forget those foundations. That's why when you read the Word of God, the book of Hebrews, chapter 6, the Bible says that we now get away from the elementary principles of salvation and we move now unto perfection. Praise the name of the Lord. The Bible says, look at verse 4. It says that Abel also brought of the firstborn of his flock and their fat. And the Lord respected Abel, and it is not only his offering. It is about Abel also. Si vile unajitolea sana, moyo wako ndio Mungu ako na haja nao. Return. Return. Rejea. Rejea. Kuna hiyo misingi. Kuna misingi ya Ukristo. Rejea hapo. When we talk about the Holy Ghost, let's get back there where we soak in the Spirit. Praise the name of the Lord. Let us not forget where we came from. Remember when you encountered God. Remember that. Get there. And that's why unaona Biblia inasema ya kwamba lazima turudi magomano-inĩ. We get back to where? At the crossroads. Praise the name of the Lord. That we get there. Because there are many times we forget and we need what we call a restart. Unajua hata simu ikikaa ni kama inaregarega. What do you do? You restart it. Si ni ukweli? So that it can refresh the system. There are times as Christians we need kuwa refreshed. We need to get to a point where unakaa hivi unatamani uguso wa Roho Mtakatifu so desperately until the Holy Spirit has to come. Because that is one of the foundations of our Christianity, of our belief. Well, resurrection is very powerful. And that's why Paul says that if Christ did not resurrect, then our faith is in vain. Our preaching is in vain. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So, we have to get to that point where we know that kuna mahali Mungu alinihudumia. I encountered God. Praise the name of Jesus. And that point where I encountered God, that is the place that we need to remember today. Bwana Yesu asifiwe. That is the place. Eh? Karibu nitumie Roho Mtakatifu vibaya. Na unajua hivyo ndivyo tumejipata by the way. Tuna apply mambo kwa vile vitu ambavyo havifai. Sasa hiyo mic ni battery imeisha, si ni ukweli? What is spiritual about that? I'm getting somewhere. Is anything spiritual about that? No. Eh? Wewe mende ikipita huko kwako. You know Christians, we forget very important things. Mende, ukiona mende imepita huko kwako na haijakuongelesha, haijasema eni, we kama eni ũngĩhetũka. Mbona ushinde ukichukua maombi ya kukemea mapepo, sijui ya kutumwa mapepo ya mende ya nini? We get back to the foundations of salvation. We waste a lot of time and we forget ourselves. When the Bible says that so that he can be with, they can be with him. Tunasahau. And so many Christians have now become, actually the devil enjoys. Let me give you one secret. One secret about how the devil operates. The devil operates in two main ways. Not to mean that they are the only ways.
But I'm saying in two major ways. One of the ways is that he keeps you in sins, especially for Christians. He keeps you in sins that you can still be comfortable among your fellows, even in the fellowship. Actually, hivyo ndivyo shetani huwa anafanya. Anakushika na kadhambi fulani kenye hata ukiwa kwa Wakristo uko comfortable. Kuna mtu umepiga? Eh? Kuna mtu umegonga, umepiga ngeta? Hapana. Kuna mtu umeongelesha vibaya? Hapana. Kuna kitu ya mtu umeiba? Hapana. Lakini sasa anakupea ile dhambi yenye wengine they don't feel it, but he's able to contain you with that sin and you are all still comfortable amongst fellow believers. That is one of the ways. The other way that the devil uses is something we call perversion. Perversion ni ile yenye unaenda lakini in the wrong direction. Ushawahi sikia makanga anasema huko nje akiita watu mpaka unasikia huyu angekuwa anahubiri angekuwa sawa sana? Ushawahi sikia? Ushawahi sikia mtu ameshout mpaka unasema, kwanza wale watu music unasema huyo mtu ako na very high, ana hit very high note. Angekuwa anaimba hiyo sauti yake angekuwa mbele sana. There's still something we call perversion. Unapata ni kitu fulani inawekwa itumike differently in the wrong way, for instance. And the devil operates in that way a lot. Anakuweka in a way whereby you will focus on what is not important. Kama saa hii tukiwa hapa, kuna mtu anakaa very keen. Kuna mtu anakaa na concentrate sana but on the wrong things. Mimi I know there is someone who is looking at me so well. But kitu yenye imemsumbua tangu nilianza ni kama tai yangu iko side ama haiko side ama iko center. I know they are there. That's how we are as Christians. We focus on what is not important. Iko center. Haiko? Right ama left? Hapa. Hapo sawa. Sasa wewe uko unaangalia tai, concentrate. Praise the name of the Lord. We focus on what is not important. But God is calling us to get back to what is important. The very foundations of our belief. Hey, praise the name of the Lord. Katika zile wakati tulikuwa, you know me, I grew up seeing people in church, and many times you would meet a friend and you would say, you know what, God brought you into my he brought you a picture when I was praying. Mpaka unasema kweli Mungu hajanisahau. You know? But siku hizi kusikia mtu akikwambia, by the way, God brought, we hapo ndio unajua siku hizi tuko peke yetu. Siku hizi uko peke yako. Kitambo ulikuwa unasikia, unajua, by the way, you know yesterday when I was praying, you came into my, you crossed when I was praying. Na Mungu akanisaidia hivi na hivi. Those are some of the very prophetic kind of operations within the church, within the body of Christ. Siku hizi inakuanga, nĩndĩronete ta, ndiũ kana nĩndĩronete taũni, sijui kama ni wewe niliona town umepita hivyo. Hizo ndizo vitu watu huambiana siku hizi. Lakini ni ngumu sana kupatana na mtu siku hizi akwambie, by the way, wakati nilikuwa nikiomba, Mungu alikuleta katika nini na nikakuombea sana and I really prayed for your family. Hata wewe hivi akisema hivyo unakumbuka na kweli kuna kakitu kwa familia. Thank you Jesus. Huyo ni mtu ambaye ameomba mpaka amefika mahali Mungu anamwambia, now yours nitashughulikia, sasa nimekuletea Kamau. You get that? You know, where people now, people soak and they even find a lot of time to pray for even other people. Because there are specific operations within their spiritual realms that is so powerful that they flow with the cry of the Holy Spirit and no longer about themselves. Neither is it about their church. It's about those very foundations that are so irrevocable, that they are so strengthened in their lives, that they are not deviating from the very purpose that the Lord has called them for. Hallelujah. May the Lord return to us the roots of prayer. May the Lord restore to us the roots, hiyo misingi ya maombi tena. May the Lord restore to us hiyo misingi ya unabii. Mungu aturejeshe hiyo misingi ya uombezi, ya kuomba na kuomba na kuomba. Many of the times we have drifted. Many of the times we have forgotten that these are the very foundations of why we exist.
Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Especially unajua kuna watu, I don't know about your life, but there are some of us, isipokuwa tu ni maombi, isipokuwa tu ni Mungu, hakuna kitu ingine tungekuwa tunajivunia saa hii. Isipokuwa tu ni maombi, we would be so nobodies, apart from the fact that it is prayer that has brought us here. Praise the name of the Lord. Some of the people, those people who had a chance to come to our wedding, I actually heard it the first time when my mom was saying ya kwamba wakati nilikuwa nimembeba huyu kwenye tumbo yangu, niliambia Mungu asiwahi toka kwako.
Amen.
Somebody remembers that?
Yes.
It became to me so strongly and powerfully that there is someone who stood on the gaps and knew that Duncan, hata kama sijamuona hivi, he needs to be in the kingdom, and she prayed for me. Someone who understands, mtu ambaye ako na ufunuo ya kwamba hii ndiyo misingi na nikiondokea we are doomed. Do not forget the rock from which you are hewn. Usisahau jiwe ambalo ulilochongwa kutoka kwalo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. It is a wake up call for us. Ni mwito kwetu tuamke. Tusisahau hiyo misingi. Tusiimbe sana, tusahau, so that we are not so much into music and forget worship. Yeah? So that we are not so much into a lot of articulation and we forget impact in our preaching. Praise the name of the Lord. So that we don't prophesy so much. Praise the name of the Lord. And we forget pointing people to Christ. Unajua siku hizi ninasikia prophesy, prophesy, prophet. Unasikia can I prophesy? Unasikia prophesy. And then it's about the person and no longer the giver of the gift. And you see, unaona Biblia inasema kwamba kwa hiyo Mathayo yenye tulikuwa tunasoma Matthew 13, ati Yesu wakati watu walisema sema sijui nini na sijui huyu ndiye mtoto wa the carpenter, sijui nini nini. Biblia inasema kwamba and Jesus did not do so much miracles there, mighty things, because of their unbelief, kwa kutoamini kwao. Haikuwa ati ni kwa sababu ya sababu zingine kubwa. Biblia haisemi ati ni kwa sababu walimuongelesha vibaya. Biblia ina address the core of why they said those words, which was unbelief. And there is a core to our Christianity. That is what we need to go to. The core, hiyo iko hapo katikati. Hiyo ndio tunataka to concentrate nayo. Because of their unbelief. Praise the name of the Lord. But not because of other things. And there are people who have acknowledged and seen some of these great things. Look at even someone like Mary. Mary, the mother of Jesus. Mary, the mother of Jesus, was very, I mean, by all virtues, and I think that is why she's also being worshipped by some churches. Because by all angles, Mary was truly a servant of God. Mary wakati ambapo hata alikuja huu wakati wote hata malaika amemtokea. Mimi ninataka niulize hapa Deliverance Church Kizito, hata si malaika akuongelesha, umuone tu amepita hivi, tutapumua? Are we going to breathe? Tuongee tu kweli. Hivi useme unasikia, they are actually even those, especially wale wako katika praise and worship, unasikia mtu akisema I can see the angels. Tuambie ukweli, unaona? Tell us, did you? Na kama ungeona ungekuwa unaendelea hivyo kuimba venye una watu wengine hapa kama ingekuwa ni wao Mary, some of them hata wangetoka wangesema, wangeanzisha ministry inaitwa how to conceive. Hata wangekuja Sunday aseme how to conceive with the Holy Ghost. Ama kama ni activist usikia amesema why you do not need a man in your life. But Mary did not start any ministry. Mary bore a dream, bore a prophetic statement, because Jesus was actually the very statement that we had seen in the prophetic. And akahakikisha ya kwamba ameona huyo mtoto akigrow mpaka Hatimaye akiingia katika ministry. That was Mary for you. Mary did not go shouting, saying, "Hey, hey, highly favored I am. Hallelujah." No. Mary was in her closet. In fact, we even see Mary giving up, praising the Lord. Hatusikii mahali Mary alienda akaitana kama mwanamke Msamaria, ati akaenda akaitana akasema, "Kujeni, kujeni, kujeni, I am pregnant of the Holy Spirit. Come." Unafikiria angekuwa na intimidate watu aje? As you see me preaching here, yule ako hapa ndani ni wa Roho Mtakatifu. Did you see that? Because Mary was concentrating with the call, the very reason. Mkiniona hivyo, nilipatana na Roho Mtakatifu jana. That's why you can see my stomach ilivyo. Hakufanya vitu kama hizo. Because the very foundation of why she was even pregnant was because God has spoken to her about how he wanted to accomplish what has been prophesied through her. And that was her goal. Hebu angalieni mtu kama Paulo, wakati alikuja kukuwa transformed from Saul to Paul, wakati Mungu alikuja akamgonga na Roho Mtakatifu na nguvu mingi akaanguka, alitambua hapo na hapo huyo ni Mungu, na akasema, "Who are you, Lord?" Hakusema "Who are you?" Watu wengine huku, hata watu wengine huku tuko nyuma sana kiroho hata kushinda Saulo ambaye alikuwa na persecute the church. There are people who are so insensitive in the spirit. You'd rather at least get to the level of Saul. At least Saul aligongwa hivi na akatambua hiyo lazima ni nguvu na ni Yesu. Wengine huku hata tunawaambia inueni mikono, wanasema siinui. Tunawaambia oh, pigeni sipigi. Ni wagacemania na Ngai. Lakini Saulo anapatana nguvu za Mungu bas, and he's transformed. Mpaka actually wakati alifanya hivyo akauliza, "What should I do?" Mpaka that's how God comes. When he sees someone haja complain tu ama haja mpaka amejiweka pia kwake akamwambia nitumie. Nitumie. Praise the name of the Lord. You know we need to be also be beneficial in the kingdom. You know many Christians tumekuanga ni consumers tu. Wewe kitu una concentrate ni kama watu walikuja kukuona wakati ulikuwa mgonjwa. Pastor Nasi alinipigia wakati nilikuwa si feel poa. Alifanya nini? Alafu you never remember pia there is also a duty you have to also serve in the kingdom. Being a giver. When I'm saying about being a giver, not nothing about, not talking about anything money or something. I'm talking about giving yourself for service. We just consume, consume. What is the church doing for me? How am I feeling nikienda hiyo church? What is the environment that I'm getting there? But yourself, what are you contributing in that environment? Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So let us remember those foundations and focus on that. Praise the name of the Lord. We can launch a strategic plan. We can run with it. But when we forget the core mandate of the church, we will not realize that strategic plan. It is anchored on the very realization of the core purpose of the church. And that is why even when the strategic plan talks about the Mercy Ministry, we are not only going to help people, but it is using the ministry to advance the kingdom, to advance the core business of the church. Hey, praise the name of the Lord. So let us awake, let us rise up and get back to the foundation and the roots of our salvation. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona watu hawaniangalii vizuri sana, lakini siwaogopi. Nimekuja kuwaambia ukweli. Lazima turejee. Kuna watu pia wananiangalia ni kama wamechoka. Sikuogopi. I have to tell you that you need to arise. Praise the name of the Lord. Na unajua uzuri ni kwamba wakati tumeshika injili kama hii na tumeishika vizuri na turejee, we will see every other thing. Na Sunday labda unaweza pata Mungu afanye Sunday kama tatu, we are just praising and not praying. Praise the name of the Lord. There is nothing as good. Anyone who stands on the altar, they will tell you There is nothing as good as leading a people that are solely given to God. It is very easy. There is nothing as good as that. Lakini wakati mwingine tunaingia kwa kanisa and everyone is frowning, everyone is looks, it is me. There is some glory we need to invite in the church. And that is when we allow more of Him. Because when we allow the Holy Spirit in us and more of God in us, there are a lot of fruits that we are going to emanate and to give out there. Bwana Yesu asifiwe. But then let me tell you something. There are no, hakuna churches zinakuanga na furaha kama zile churches tunapata kule Gishagi. Watu wako na furaha sana. How many can agree with me? Watu wanakuanga wamefurahia sana. Ukienda hizo kwa people don't have many things to bother them. People don't have many things to bother them. Wewe saa hii hata wewe unaogopaga mpaka ukienda kanisa uko zile gai, nguo zangu zenye niko nazo nikivaa nitatokea aje, nitaonwa aje? Si ni ukweli? Because tunasema, because we are in an environment where everyone feels like they need to come to church in style. But Gishagi hakuna hiyo. Mtu anavaa hata kama ni slippers anaenda, the goal ni kuabudu. Actually hata wengi wana believe mali si muhimu. And that is why it rids them from a lot of trouble. Praise the name of the Lord. Na sisemi tukue hivyo, but I'm saying let us remember the core, the foundations of why we are born again. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Let us get back church and let us cry to God. Let us cry to God for restoration, church. Let us cry to God for restoration. I can promise you and I can tell you the truth. The direction that the current church, the global church is going through or is going towards, if we are not careful, the church will not be existing in a few years to come. If there are people who are following what is happening even outside, especially in the Western countries with the churches, you can see mahali tunaelekea. The church needs to wake up. The church needs to remember those roots. Those roots. Saa hii vitu zinakuwa suppressed. The devil is even bringing a lot of fake prophets until even the church believes prophecy is not scriptural. Saa hii unapata ya kwamba kuna watu wameleta mambo mingi sana kuhusu shetani until even the Christians themselves, they believe the devil is so great to be defeated easily. And that is the technique that the devil is using. But when we remember the foundations, when we remember that the scripture tells us that we have been given the power to trample over scorpions, over snakes, and ukikumbuka hiyo misingi na ushikilie, nothing will shake you. Praise the name of the Lord. Let us return to those foundations. I do not know ni nini wewe mwenyewe binafsi unaweza kuwa umesahau a very, very vital principle of the kingdom. And now you are either so worried or you are either so defeated that your life is not in order again. A time has come. Let us reclaim back our positions. A time has come. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. I don't know what you are going through. Lakini sitaki uanze kufikiria what you are going through in that version. I want you to see what you are going through in terms of what principle, what very foundation might I have forgotten ambayo imeniweka into this position. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Tunaelewana? Let us think about that. Let us think about that. And let us think about how we can get back. How you have been relating with people. What maybe are the very foundations that you have forgotten that God wants you to get back to. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I want us to be on our feet for a moment. Nataka tusimame tu kwa dakika moja.